Good morning, Prophet Julia.
Good morning too.
Welcome to our station PST Maombi.
Thank you.
Welcome in the mighty name of Jesus.
Asante.
And ambao tutazama, Mungu awabariki na milango ya baraka ifunguke katika maisha yenu in the mighty name of Jesus.
Yes. Thank you.
Nyinyi mnazidi kutazama, Mungu awatende mema ambao ndoa zenyu zimefunjika. Tunaomba urejesho in the mighty name of Jesus na muone mkono wa Bwana. Welcome to our stations.
Thank you. Amen.
Leo tuna discuss about women ama wanaume ambao wanaoa baada ya kufanya usherati huko nje na wanakuta ndoa zao ziko na shida.
Yes.
Kama unaota na wanaume wakilala na wewe na ni wale ulikuwa nao relationship, ama unaota na wanawake ambao ulilala nao wanakuja kwako kwa ulimwengu wa kiroho wakati umelala na wanalala na wewe. Wewe utaambia aje watazamaji hizo shida zinatoka wapi?
Yes. Asante sana kwa kunikaribisha tena. Naweza sema ukiwa msichana ama kijana unapolala na watu wengi, tuseme ulikuwa umelala na Kamau mara kwanza, Kamau amebeba maroho za kwao zote. Kuna za umaskini, utasa, hizo zote za miscarriage. Tena unapolala na mtu mwingine anaitwa tena tuseme Kimani, unapata ako na maroho zake tena. So wakati unapolala nao watu wote, ujue umebeba maroho mingi sana, hata huwezi hesabu ni ngapi.
Oh my God, Mungu akumbuke ambao wanapitia those issues.
Yes.
Okay, before tumalize our station, wacha tuweze kupata solution ya hii shida vile unastahili kufanya. Maybe umelala na watu wengi huku wanataka, labda uliatakiwa na wale wanawake ulilala nao juu ya maroho za kwao.
Yes.
Unawezaje watazamaji wetu through kuweze kusaidika, utaambia wanastahili kufanyaje ama wanastahili kuombaje?
Asanti sana. Kitu ya kwanza unafaa ujitenganishe na hao watu wote. Unapoomba unawataja kwa majina zao. Unasema nimejitenganisha na maroho za Kamau na maroho zenye zinanifuata kwangu, na kata hiyo cord in the mighty name of Jesus. Yes.
Na ujitakase na damu ya Yesu Kristo.
Yes.
Na kwa hivyo maisha yako yatabadilika.
Itabadilika kabisa.
Wewe mtazamaji wetu umekuwa ukitutazama kwa hii station yetu ya PST Maombi, umesikia from Prophet Julia, unaweza omba na hiyo kitu ikuondokee.
Yes. Yes.
See more videos to our PST Maombi station and God bless you.
Thank you.
Welcome in Jesus' name.